Siku kadha tu baada ya gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo kuzuru eneo la Elsa ikiwa ni wadi ya Burat kukagua mradi wa maji eneo hilo, baadhi ya wakazi wajitokeza na kupiga ziara hiyo wakidai hawajaona mchango wa serikali ya kaunti.
Mimi kwa majina yangu naitwa Alex. Ni mmoja wa wazee wa hii kijiji. Langu yale ambayo inanifanya nisimame hapa kuongea, nimekasirika sana kwa sababu ya gavana yangu, kwa sababu nasema ni gavana yangu maanake niko kaunti ya Isiolo. Nimehusunika sana kwa gavana yangu ambaye anaitwa Guyo kukuja kuwadaa watu na kuwadanganya kwa miradi ambaye sisi hatujawahi ona, yeye hajawahi changia chochote, ambaye ni miradi tangi kama hii mnaona hapa nyuma yetu ni tangi ambaye tulijenga 90, tulianza kujenga 1997. Na sijui Kayole alikuwa wapi kwa hiyo wakati, hata mimi sielewi kama hata jina yake sikuwahi kusikia. Hii ingine imejengwa na shirika ambaye inaitwa Flocka, ambaye hata bado hii tangi mnaiangalia hapa nyuma yangu hata haijatumika bado, saa hii hata haifanyi kazi yoyote. Alafu ingine pale iko pale chini, kwa sababu kuna ingine pale iko chini, kuna tangi ingine bado, hiyo pia ni community, imetokana na pesa ya community. Community ndio wali contribute peke yao, ambaye wali contribute kwa pesa yao wameweka 2.4 million, milioni 2 na 400,000, ambaye sasa ni maji ya inchi 1.5, ambaye bado hata ile watu ambayo hiyo maji ina serve hatukukuwa hata na ile extension pipe ile kidogo imewekwa na hiyo shirika, wametuwekea mita 300 ya kutoa tu kwa tank watu waweze kukunywa pale nje. Sasa mimi nataka kuuliza gavana yangu, yake iko wapi? Kwa sababu hii ni ya Flocka, ile ingine iko pale ni ya community, hii ingine ni ya community. 1997 ndio tulijenga, ambaye wakati hiyo mimi nilikuwa kijana hata. Sasa mimi nashindwa, anakuja kutumia uongo ya nini? Kama anataka kusaidia jamii ya Elsa, ni kwa sababu gani anatumia uongo? Si akuje akae na jamii ya Elsa, aulize jamii ya Elsa, mko na shida gani? Apokee shida ya jamii ya Elsa, aweze kusaidia kama ako na haja ya kusaidia. Lakini kama hana haja ya kusaidia jamii ya Elsa, hana haja basi ya kukuja kufungua miradi ambaye sio yake, miradi ambaye hajui imetoka wapi. Sawa, hata kama Flocka inapitia kwa county, kwa sababu vile tunaelewa kwa kweli, tunaelewa shirika inakuja siku hizi inaingia kwa county ndio inaweza kuja kwa community, lakini pesa tunaelewa imetokana na World Bank ambaye ndio ikakuja na shirika ya Flocka na ndio imewekwa hapa. Hii kuliko tu kutumia uongo, si afadhali tu kuja kwa jamii ya Elsa uambie ile miradi mimi nimewafanyia ni hii, na usimame na upee nafasi jamii ya Elsa waongee, uwaulize mimi nimewafanyia hii mradi na hii, wakuambie yes, kila mtu aone. Lakini kwa nini unakuja kutumia uongo kwa kitu ambaye haujagharamia, kwa kitu ambaye haujafanya?
Jina ni Emmanuel Charles Iparuni, mimi ni kijana wa Elsa na nimesimama hapa kukashifu ya kwamba ile kitu mheshimiwa alikuja kufanya Elsa siku 3 iliyopita. Mheshimiwa alikuja hapa kwa kusifia kwamba yeye ametuletea mbegu ya mahindi ambaye cameraman kama anaweza chukua hiyo mbegu aone ni mbegu katumani ambaye wakulima walisaidia mkulima mwenzao aweze kupanda ikiwa chakula ya ng'ombe, sio chakula ya kuweka kwa ghala ama ya kutumia kama kutengeneza unga. Ilikuwa ni chakula ya ng'ombe, alisaidiwa apande ndiye apate kupea ng'ombe yake ya maziwa.
Jina naitwa Samuel Rain, mimi ni mkazi wa Elsa, mimi ni kijana. Na siku ya leo sisi kama jamii ya Elsa tuna machungu sana na hatua ya governor ambayo alikuja mahali. Gavana alikuja huku na sisi kama watu wa Elsa tunasema hiyo ilikuwa ni photoshoot ya governor. Na sasa tunakanusha sana kwa sababu ya yale miradi ambayo yamefanyika hapa. Mmesikia wanakijiji wenyewe wameelezea, wamezungumza kwamba baadhi ya miradi imefanyika kutoka kwa pesa za mifuko yao na kutoka kwa ufadhili ambazo ni za non-governmental organizations. Na sasa governor kama anatafuta mileage ya kujibeba mahali pengine, governor ajaribu afanye kazi. Kabisa. Tumeona viongozi ambao wamefanya kazi, hata bila wao kuja bado tunaweza wasifia. Elsa Secondary School iko na bus na kuna kiongozi ambaye alisimama ambaye ni our MP Honorable Samal akaleta bus. Na governor, wengine wakileta bus, wengine wajenge shule, wewe unakuja unatuambia hapa mahindi ambaye tunajua hata mwenye alisaidiana hiyo mahindi. Mahindi ambaye ni ya Katumani, mahindi ya kutengeneza silage ya ng'ombe, governor anakuja ana launch.
Emmanuel Charles Iparuni, mimi ni kijana wa Elsa na nimesimama hapa kukashifu ya kwamba ile kitu mheshimiwa alikuja kufanya Elsa siku 3 iliyopita. Mheshimiwa alikuja hapa kwa kusifia kwamba yeye ametuletea mbegu ya mahindi ambaye Cameraman kama anaweza chukua hiyo mbegu aone ni mbegu katumani ambaye wakulima walisaidia mkulima mwenzao aweze kupanda ikiwa chakula ya ng'ombe, sio chakula ya kuweka kwa ghala ama ya kutumia kama kutengeneza unga. Ilikuwa ni chakula ya ng'ombe, alisaidiwa apande ndiye apate kupea ng'ombe yake ya maziwa.
Mimi nikiwapo kama secretary ya hii mradi, nikiwa kama secretary ya hii mradi, ajabu ni kwamba sijapewa nafasi ya kuongea kwa hii mradi. Ni extension officers wake ndo wanaongea kwa hii mradi kana kwamba hao ndo wanaweza, wanajua mambo ya hii mradi. Mambo ya hii maji ambayo imetumika hapa hatujawahi tumia. Hiyo mradi yao bado haijamalizika. Sisi tunatumia mradi yetu ambaye ni mzee. Kwa hivyo hakuna kitu ambayo tumefanya hapa ya county.
Mimi naitwa Patrick Mwenda na leo tumefanya hatua ya kukuja mahali ile governor alikuwa jana juzi, na tumekuja tukaona sisi tuko na governor cartoon, tuko na governor vituko. Sasa yeye amekuja kudanganya jamii ya Elsa kuwa kuna project ambazo ziko hapa. Hii ndio jamii inaishi hapa. Wakati ile alikuja haja engage hata mtu mmoja wa jamii. Hiyo ndio kitu ya kwanza tunatakana tujue tuko na governor cartoon. Kitu ya pili, ni mbaya sana kuleta siasa kwa maisha ya watu. Hiyo siasa unacheza governor, kukuja kudanganyana mambo ya mahindi na hii maji, unafanya siasa mbaya sana ambaye ni siasa ya kucheza na maisha ya watu na utaulizwa mbele ya haki siku moja. Mimi ningeomba kama kiongozi wa vijana, governor, usitafute PR kukuja kwa mahali watu wanahitaji usaidizi, unakuja kutafuta PR nao. Hapa tumekuwa hapa, hakuna maji tumeona, hakuna project hata moja imeendelea hapa. Mahindi yenyewe umedanganyana naye ni mahindi ya mtu binafsi, hakuna mahindi county ama national ama nani yote amepeana hapo. Ndio maana sisi tumekuja hapa ndio tukanushe uongo ya
Tunakashifu sana mheshimiwa kuja hapa hivi kujaribu kufungua miradi ambayo umeelezewa. Hii tangi ambayo ndio inaserve area hii kwa ukulima, hii ingine ambayo ilikuja kuundwa hata haijamaliziwa, hata hakuna maji ndani bado, hata ina crack hapo chini, mkie kama ingeweza kufikiwa iangaliwe, ina leak. Unaona? Yeye anaenda kujipa naye mileage huko akijisifia kwamba yeye ako na miradi Elsa. Mimi natuma ujumbe kwa governor ya kwamba tambua hakuna mradi yoyote ambaye wewe umeleta Elsa ambayo unakuja kujivunia. Kama umekuja kujiongezea max hapa kwa sababu ile maneno inakufuata kule juu, potelea mbali, pambana na maisha yako.
Wakati huo huo, wamedai kutelekezwa kimaendeleo.
Chetu cha Elsa kimeachwa nyuma sana, na ningependa kusema ya kwamba kwa sisi tunaona viongozi wetu wameufanya kijiji wetu ukakuwa mahali wa kuchezea mpira tu na kutoka. Viongozi wetu mnakuja kututafuta wakati yenye mnasikia kura iko karibu, ndo tunawaona kwa wingi, ndio mnakuja tena, ndio mtupumbaze tuwapigie kura.
Bwana Kayole, tumechoka na wewe. Zile kazi ambazo umetuahidi tumechoka. Hakuna vile utakuja na ulitupea deni nyingine ya kazi ukuje uongeze deni nyingine juu ya ingine. Tunaomba hata hizo nafasi mbili ulibaki nazo umetuahidi, peana kwingine mahali ambapo kuna watu wawili Isiolo ambao wanahitaji.
Kabisa kabisa.
Nikiwa namalizia.
Wetu hata iko kijana kishaweza kazi kama hawa? Hakuna. Katika kaunti ya Isiolo. Iko kijana kishafanya chochote? Nguruwe wa kijana iko kitu? Alafu yeye iko wapi? Alafu mtu kuja kijana. Saa hii mimi iko nyuma yenu, napata nyinyi wa kijana yangu.
Sika maendeleo yeyote kwa miaka 2 sisi tumeona, iwe ni basari, iwe ni maendeleo yeyote inatokana na county, kwa sababu tunajua tuko na tax yetu ambaye tuko na revenue yetu ambaye inasanywa, ambaye inafaa kusaidia hii watoto kupata basari, inafaa kusaidia hii jamii ya Elsa wa mama kuwapatia maji, inafaa kuwasaidia kuwawekea barabara na hata sitima, lakini hakuna mmoja sisi tumeona. Na ni
Umetuahidi kwamba utatupea kazi, lakini swali mimi ninakuuliza leo Kayole, ile kazi ulisema utatupea hapa ya cess collector, kuna more than 20 cess collector wamefanya kwa mwaka karibu 2.5, hawajalipwa chochote, hawajulikani kama ni ghost worker ama ni employee ya county. Wale wanafanya kazi, wanafanya kuwa ni self employment wakifanya kwa county. So hii mbili ambayo unachukua unasema utapeana Elsa, hii mbili ni kuongeza shida juu ya shida ama ni kutusaidia?
Vilevile wamenyoshea kidole cha lawama ward admin wa Burat wakidai aliwanyima nafasi ya kuzungumza wakati wa ziara hiyo.
Nataka kuambia Sikuku, unafanya vizuri sana kila siku kushikisha bosi wako handball ili tuanze kumwambia maneno. Tuliweza kukuambia tulia, ni mimi mwenyewe nilikuambia tulia, pea watu wa Elsa nafasi Na ukakataa, hujapea wazee nafasi, hujapa vijana nafasi, ukakataa kuwasikiza.
Jamii wamejaribu kuomba nafasi, hata mzee anajaribu kuomba nafasi ili aongee, aulize na aseme shida yao, lakini wamekatazwa.
Bwana governor anakuja Elsa kutumia brokers wake. Kiumbe ambaye hatuelewi ni kiumbe aina gani inakuja kuforce watu wapige makofi ati taramngakan taramngakan. Hapa hatuna ukabila, hapa tunaongea lugha moja ambayo ni ya Elsa and Dream. Maana anakuja kutuambia kuforce watu wapige governor makofi. Sisi hiyo hatusema hapa hivi hatutaki.
Eskuku, tumechoka na mambo yako. Ukakuja kwa community, hauja consult any part of the community, ukaingia mapema kisirisiri na pikipiki ndio governor aweze kuja. Governor anapita njia ya shortcut, anakuja huku, tunakuta mshaanza kupiga picha na mshaanza sarakasi huku. Wewe ndio una regulate mkutano ukitumia mpaka lugha ambayo si ya taifa. Una force mpaka wananchi kupiga makofi mahali ambapo hawajafurahishwa. Eskuku, tumechoka. Tunataka tukupatie onyo Mr. Eskuku AK. Wewe ni ward admin. Burat ward iko na vijiji mingi sana. Jaribu kucheza kwa hizo vijiji zingine. Hiyo mchezo usijaribu kuleta Elsa.
Juhudi zetu za kuwasiliana na ward admin eneo hilo hazikufaulu wakati wa kutayarisha na kupeperusha taarifa hii. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.